Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii pendwa, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Lengo ili tuweze kupata jumuiya kubwa ya watu wengi nao watakaoweza kufaidika na kunufaika kupitia darasa zetu tunazozitoa katika channel yetu hii ya Dimmo TV. Leo nimependa kuwaleteni darsa ambalo nitakalozungumzia kwa uchache. Darsa hili litakuwa likilenga katika swala zima la kuweza kumtibia au kuwatibia watoto wadogo, hususan kwa watoto ambao ni wachanga, ambao wametoka kuzaliwa, bado wana umri wa kichanga, umeelewa? Bimaana dawa hii itawafaa kwa wale ambao ni watoto wachanga au watoto wadogo ambao vile vile hawajaweza kufikia umri wa kiutu uzima. Itawafaa kwa watoto wachanga pamoja na watoto wadogo ambao hawajafikia umri wa kiutu uzima, basi dawa hii itawafaa. Nini maana ya dawa hii nitakayokuwa nimeielezea hapa? Dawa hii itawasaidia kwa watoto wale ambao wanashtuka na kuweweseka katika nyakati za usiku pindi wanapokuwa wamelala. Dawa hii itawasaidia watoto ambao wanapata kuweweseka pindi wanapokuwa wamelala, hasa katika nyakati za usiku. Vile vile dawa hii itawasaidia kwa watoto katika kuwakinga na kuwalinda dhidi ya maradhi ya watoto. Na nikizungumzia maradhi ya kitoto ni maradhi kama ya degedege. Sawa, Maradhi kama ya degedege, kwa hii dawa itawasaidia. Mponye mwanao kwa kutumia dawa hii na umkinge mwanao kwa kutumia dawa hii ambayo ninafunza mimi hapa kwa ajili ya kumlinda na maradhi ya degedege. Maradhi ya degedege kuna asilimia fulani huwa yanatokana na sababu za majini mashetani. Kuna majini au kuna mapepo mabaya yanaweza kumkumba mtoto mdogo na baadaye akaweza kumpa maradhi au athari ya kupata matatizo ya ugonjwa wa degedege. Na maradhi haya yanakwenda moja kwa moja kuathiri mfumo mzima wa fahamu, yanaenda kukaa katika eneo la kichwa. Ndio unakutana mtoto anapumbazika, mtoto anadumaa, hata ukuaji wake unakuwa sio mzuri, mtoto anashindwa kuwa na afya iliyokuwa nzuri, mtoto anashindwa kujitambua na kujielewa, anakuwa kama zoba hivi. Na hata anapokuwa katika makuzi yake kuna mambo mengi sana anaweza akakumbana nayo ambayo kwake yeye ikawa ni changamoto. Kwa mtoto wa kiume ambaye kashapitia ugonjwa wa degedege, unajikuta kwamba anapata hata matatizo ya nguvu za kiume. Vile vile anaweza akapata hata athari ya utindio wa ubongo. Anapokuwa yuko shuleni, basi hata uelewa wake unakuwa ni hafifu sana. Na vile vile katika makuzi yake mengi utajikuta kwamba anaishia kwenda hospitalini mara kwa mara, kwa sababu ugonjwa wa degedege unamtia hali ya kuwa dhoofu katika mwili wake. Kwa hiyo inapelekea pindi katika yale makuzi anayokuwa nayo, basi mara kwa mara homa nyingi zinakuwa zinamtokea, malaria, typhoid, malaria, typhoid. Yani homa za mara kwa mara zinakuwa hazimuishi kwa mtu ambaye kashapata na athari ya degedege. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao sio mzuri. Na vile vile ugonjwa huu hupelekea mpaka kukomaa kwake kwa mtu kupata kifafa. Umeona, kwa mtu mzima anakuja anajikuta kwamba anaanza kuanguka na kupoteza fahamu. Umeona, hichi ni kifafa. Kwa hiyo ugonjwa huu muda mwingine ni ugonjwa ambao unasababishwa, muda mwingine husababishwa na majini wachafu, majini wa shetani wanamkumba na kumvamia mtoto yule na kumfanya huyu mtoto ashindwe kukua katika makuzi yaliyokuwa mazuri. Anadumaa kama nilivyozungumza, umeelewa uelewa wake, anapumbazika, anashindwa kutembea, anashindwa kunyanyua goti katika swala zima la kutambaa. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo binafsi itawafaa sana katika swala zima la kumtibia mtoto mdogo. Tiba ya ugonjwa wa kitoto kwa kutumia mvuje.
Kwa hii nitaelezea katika upande wa mvuje. Mvuje huu ambao sisi tunaujua. Ukienda katika duka la dawa za asili, duka la dawa za Kiarabu, ukimwambia anahitajia mvuje, basi atakupatia. Na huo mvuje ndio utakaotumia katika njia hii ambayo mimi nitakayokuwa nimekuelekeza. Tumia mvuje kumuogesha mtoto anayesumbuka usiku. Hapa ni katika swala zima la mtoto ambaye anaweweseka usiku, awe mtoto mchanga. Tumia mvuje kumuogesha mtoto anayesumbuka usiku, yani kuweweseka pasipo kulala vyema. Mtoto ambaye anasumbuka usiku, katika nyakati za usiku anapolala kwa kuweweseka weweseka, yani mtoto anashtuka shtuka. Huenda kushtuka kwake anajiwa na jinamizi, au anaona mapepo mabaya, au anaona wanga akimwandama na kumnini, kwa anajikuta usiku kucha mtoto halali. Kuna wazazi ambao watoto wao wanasumbuka nao usiku kucha, hawalali, wanalia, wanasumbuka, wanahangaika, wanaojiuliza ni kitu gani haswa mtoto wetu kinachomsumbua. Sasa tumia njia hii, itamfaa sana kwa kutumia mvuje kumwogesha mtoto anayesumbuka usiku, yani kuweweseka pasipo kulala vyema. Tumeelewana eh? Vile vile unaweza kuchukua punje chache, ukachukua punje chache za mvuje kama vipande vidogo tu ukaviponda ponda, kisha ukafunga kwenye kitambaa. Umeona, kitambaa chochote kama ni kitambaa cheusi, kisha baada ya hapo mfunge mtoto kwenye mkono. Sawa, hii nadhani ni desturi ya Watanzania. Watoto wengi sana tukiwatazama tumekuta tumewafunga dawa katika mikono yetu, bi maana ule ni mvuje, na wengine huwa wanachanganya mpaka na kitovu cha mtoto nini, hiyo ni elimu nyingine, ila huwa tunatumia mvuje. Huwa tunatumia mvuje. Unachukua mvuje kisha unaweza kumfunga mtoto katika mkono wake na akaweza kuepushwa na hilo tatizo. Kwa chukua punje chache, funga kwenye kitambaa, kisha baada ya hapo mfunge mtoto mdogo kwenye mkono. Hii itamsaidia kutodhurika na vijicho vya watu na kuepushwa na majini mabaya wenye kudhuru watoto wachanga. Pia itamsaidia mtoto kutostuka-stuka, kumuondoshea homa za utotoni na kumwepusha na ugonjwa wa degedege. Sawa? Kwa kuepushwa na matatizo haya, utaweza kuchukua hii dawa kisha ukaweza kuifunga katika kitambaa na ukaweza kumfunga mkononi mwake. Vile vile dawa hii unaweza ukachukua ukaiponda ponda kiasi, ukaweka kwenye maji kisha ukaweza kumwogesha mtoto. Vile vile dawa hii unaweza ukachukua ukaiponda ponda kiasi, ukaweka kwenye maji kisha ukawa unamwogesha mtoto. Hii itamsaidia mtoto kutopata maradhi na matatizo hayo binafsi niliyokwisha yazungumza. Kama hutakuwa umeelewa, basi unaweza ukaacha komenti yako hapo chini nikakuelewesha, au vile vile ukairudia darasa hili mara kwa mara ili upate kuweza kuelewa. Kama utakuwa na shida na tatizo lolote la dawa au tiba au dua, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu limeandikwa Manyema Herbalist Clinic katika mtaa wa Kwashija. Ni wako Maalim Kombo, wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.